Na ninamshukuru Bwana kwa neema yake aliyoachilia juu yangu, maana sijuti kwa nini niokoke na sijuti kwa nini nitumike, maana Bwana ananineemisha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha wote katika madhabahu haya katika kanisa la CFF Solace hapa Saika, chini ya Daktari Ambassador Harrison Ng'ang'a ambaye ndiye mwasilishi wa huduma hii, na pia tuko chini ya Dr. Edward Duarte ambaye ni bishop wetu wa diocese ama wa parokia Nairobi, na pia tuko chini ya Overseer Bernard Mihigo na Pastor Grace ambao ndio wazazi wetu wamesimamia region ya Jiru. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo you feel welcome in the presence of God na ukaweza kubarikiwa katika jina la Bwana. Na Sunday nilikuwa na mwaliko, niliweza kuhubiri kule CFF ya Rakisama, na hakika watu wale walibarikiwa. Tulikuwa tunamaliza ibada saa 8:30. Ule moto uliwaka huko, tuliuota mpaka karibu 3. Bwana asifiwe. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Na niliambiwa pia nyinyi mliweza kubarikiwa, na Bwana tubariki. Na kwa hivyo nataka kuendelea na kuandaa na kuhatarisha, maana saa ijayo tutakuwa na ibada ya deliverance mahali hapa katika jina la Bwana. Na kwa hivyo I want to talk about why you need deliverance. Kwa nini unahitaji ukombozi? Bwana asifiwe. Nataka kuanza kukufunza mapema, na pia Sunday tutafunzwa na mimi nitamalizia, alafu nitaweza kukuombea na nitaamini Bwana maisha yako yatachukua mkondo mwingine katika jina la Bwana. Na kwa hivyo tutasoma katika Zaburi ya 34 na ule mstari wa 4. Psalms 34 na ule mstari wa 4. Hapo ndio somo letu litatoka, na ukumbuke ninaongea why you need deliverance. Kwa nini unahitaji ukombozi? Kwa nini unahitaji uombewe deliverance na umeokoka? Kwa nini inahitajika ukaweze kuombewa ukombozi na wewe umejazwa na Roho? Bwana asifiwe. Hayo ndio yale mambo nitaongea na tutaweza kubarikiwa. Nilimtafuta Bwana naye akanijibu, akaniokoa kwenye hofu zangu zote. I sought the Lord on the authority of his word, and he answered me and he delivered me from all my fears. Bwana asifiwe. Daudi hapa ameokoka, sema amen. Lakini kando na kuokoka, anasema alimtafuta Bwana. Bwana asifiwe. Yani I saw the Lord on the authority of his word. Daudi anasema ya kwamba licha na kuwa ameokoka, licha na kuwa alitolewa kule wakati alikuwa analisha kondoo za baba yake Yese, kuna nafasi ilifika akaweza kutafuta Bwana kupitia kwa authority ama mamlaka ya neno lake. Na anasema ya kwamba wakati alimtafuta aliweza kumjibia, na wakati alimujibia anasema alimuokoa. Bwana asifiwe, from all his fears. Kwa hivyo Daudi alikuwa na a lot of fear, anakimbizwa na Saul. Bwana asifiwe. Anawindwa kule na simba na duba wakati ako kule kichakani. Bwana asifiwe. Kule nyumbani amekuwa rejected, na ndio unaona kulitengenezwa sherehe na baba yake hakumuita. Bwana asifiwe. Ndio unaona akigagana na simba kule. Tena wakati amepeleka kichwa ya Goliathu kwa mfalme Saul, pia Saul hamutaki, anataka kumuua. Mungu alitumia Jonathan mtoto wa Saul, akamwambia baba yangu anasema leo kichwa yako atakata. Na kwa hivyo akatoroka usiku. Bwana asifiwe. Na akiwa katika hii mahali ndio anasema alitafuta Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kuokoka. Wakati umeokoka kuna process nyingine ambayo unastahili upitie. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine ambayo inastahili ifuatie, ukaweze kumtafuta Bwana ili akudeliver na uoga zote. Hasemi uoga moja, and delivered me from all my fears. Kwa hivyo alikuwa na fears za aina nyingi, fear ya kifo, fear ya kuwa rejected. Bwana asifiwe. Na Bible inasema alitafuta Bwana na Mungu aliweza kumsikia akamuokoa na hofu hizo zote. Deliverance is what is deliverance? Bwana asifiwe. Nataka sasa kulete subtopic. Bwana, what is deliverance? Deliverance is restoring God's original plan for your life. Yani deliverance ni kurudisha mpango wa Mungu ule ambao ulikuwa original. Bwana asifiwe.
Ni kurudisha the original purpose of God in your life. Sema amen. Ukiangalia mtu kama Adam aliwekwa katika bustani la Edeni na Mungu akasema amewapa miti yote wakaweza kula matunda, lakini ile ya kujua ukweli na ubaya na ile ya uhai wakaonywa wasiguse. Bwana asifiwe. Na Bible inasema akapatiwa mamlaka atawale ndege wa angani, atawale zile wanyama ambao wanatambaa, atawale samaki wa kule majini na wale wanyama wa kule. Alipatiwa hiyo mamlaka. Bwana asifiwe. Lakini tunaona akiondoka katika purpose ya Bwana wakati alipatiwa tunda na bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Hawa, naye Hawa alipatiwa na nyoka. Nyoka hatuambiwi alitoa wapi. Yeye ndiye alichuna kwa mti, akamwambia onja kidogo, akasikia iko sawa, akapelekea bwanake, wote wakaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa lazima deliverance ingeanza, maana kile kilifanyika, Bible inasema Mungu akawafukuza watoke kwa uwepo wake. They were chased away from the presence of God. Na kwa hivyo wakaenda na huko kukaa na wanyama, bali walikuwa wametengenezewa mahali pazuri pale Eden. Bwana asifiwe. Nisalimieni katika jina la Bwana. Na kwa hivyo tunaona mpango wa Bwana ulikuwa Adam akae katika bustani la Edeni, lakini dhambi imekuja, udanganyifu umekuja, ameanguka kwa majaribio, ameondoka katika mpango wa Bwana. Bwana asifiwe. Na ndio tunasema deliverance is restoring God's original plan for your life. Bwana asifiwe. Na ndio tunasemaga kuna watu ambao wanaishi ile maisha ambayo sio yao. Bwana asifiwe. Yaani unakuta ya kwamba ile maisha unaishi sio ile Mungu alikupangia. Ni kumaanisha kuna mambo inaitafia na purpose ya Bwana katika maisha yako. Ni kumaanisha iko maroho, inaweza kuwa ni maroho ya mahali umezaliwa, zinaweza kuwa ni maroho ya ile maeneo ambayo unakaa. Bwana asifiwe. Maana kuna mtu huwa anafungwa na mapepo na maroho mabaya machafu ya ile maeneo ambayo anakaa. Na ndio unaona Mungu alihamisha Abrahamu, alitolewa kule amezaliwa, hangefanyika baba wa mataifa akiwa mahali amezaliwa. Sema amen. Aliambiwa lazima uondoke, uache watu wenu, uache nchi yenu, uende mbali kwa nchi nyingine, and I will make you to be a father of nation. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ni vizuri uelewe, deliverance ni kurudisha ama ni kurejesha original plan ya Mungu ama makusudi ya Bwana katika maisha yako. B, deliverance is to break the chains of wickedness. Yani ukombozi ama deliverance ni kuvunja ile minyororo ya uovu. Bwana asifiwe. Kwa sababu iko minyororo ya uovu huwa inafunga watu wa Mungu, wanakosa kuendelea. Na ndio ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wake wa 16 utaona Paulo na Sila wakiwa katika gereza, waliweza kufungwa mikono, waliweza kufungwa miguu na zile nyororo, na soja akaweza kuwekwa pale. Bwana asifiwe. Hiyo ni ishara sasa spiritually mtu huwa anafungwa. Bwana asifiwe. Na ndio tunasema deliverance ama ukombozi ni kuvunja zile minyororo za uovu ambazo zimekufunga. Kuna wale wamefungwa mikono yao, pesa imewakataa na wanaamkaga mapema. Kuna wale watu wamefungwa, afya huwa hafurahi. Hakuna wakati ulisikia mwili wako ukiwa sawa. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha iko minyororo ya magonjwa ambayo umefungwa nayo, na Sunday ijayo ndio ile siku Bwana ameandaa, itakatika yote katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi in the name of the Lord. Kwa hivyo deliverance is to break the chains of wickedness. Deliverance ama ukombozi ni kukata hiyo minyororo na kuifuja. Si deliverance is the destruction of satanic yokes. Yani ukombozi ni kufuja zile nira za shetani. Bwana asifiwe. Wale mumetoka Kirinyaga, juzi nimekuwa hiyo maeneo, na wale mumetoka pande za Nyandarua, wale mumetoka pande ya Mteremkoni, kuna hizo dume ama kuna hizo punda huwa zinafuta ile murau. Bwana asifiwe. Kuna hiyo kitu huwa zinawekwa hapa, halafu hiyo mkokoteni inawekwa vitu, inasababishwa ama inarasimishwa. Bwana asifiwe. Kufuta hiyo nini? Kufuta hiyo mkokoteni. Lakini huyo punda akizaliwa anasaliagwa akiwa free. Sema free.
Yaani ndio hata unaonaga akizaliwa hiyo kadama huwa inarukaruka ikisema nimezaliwa na sasa nitakuwa na freedom. Bwana asifiwe. Lakini wakati inawekwa hiyo kitu hapa, freedom yake inakuwa limited. Bwana asifiwe. Haiwezi furahia, maana hiyo kitu imewekwa hapa, hastahili kuwa hapo kwa shingo. Bwana asifiwe. Na ndio unaona zingine huwa zinaleta fujo. Niliona ingine inalala inarusha mateke mpaka mwenyewe nikasikia akisema ikifika hapo hata yeye anaionea kwa view sasa, anaiondokea. Manake hiyo mateke ikirusha inaweza toka na meno 10. Haichezi, kwa sababu inaulizaga, kwa nini ninateswa? Kwa nini ninafuta hii mkokoteni? Na mimi nilizaliwa nikaweza kufurahia kama wale wengine naona kule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maisha ya mtu inaweza wekwa nira ukose kuwa na freedom. Na ndio Yohana anasema kama mwana wa Mungu atakufungua, you will be set free and free indeed. Sema amen. If the Son of God set you free, you will be free indeed. Ukifunguliwa na mwana wa Mungu utakuwa free kweli kweli. Kwa hivyo deliverance ni kuvuja hizo satanic yokes. Kuna watu wamewekwa mayokes katika maisha yao. Bwana asifiwe. Hakuna wakati ulifurahia ndoa yako, hakuna wakati ulifurahia kazi ya mikono yako. Hata wewe huwa unajihesabu kama wale ambao hawako hai. I declare the mighty name of the Lord, you will enjoy life in the mighty name of the Lord. Maana katika Yohana 10 na mstari wa 10b inasema, I came so that you may have life and have it in abundance. Sema amen. Yaani nilikuja ili muwe na uzima na mkaweze kuwa na uzima teletele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu deliverance, tunaongea kuhusu kukata hizo yoke ama nira. Na ndio Bible inasema in the book of Isaiah, I wish ungenipatia hiyo mstari. And the anointing will break every yoke. Nayo mafuta yatavuja kila nira. Na ndio Sunday ijayo tutavuja nira. Uliza mwenzako kama uko tayari. Na pasa atatumia mafuta. Nitatumia ile mafuta nimemwagia na Mungu. Sema amen. Na nitatumia mafuta physical ile ambayo unaona. Ikichanganyika yote utatoka ile mlango ukiwa free in the mighty name of the Lord. Maana Bible inasema and the anointing will break the yokes. Ama mafuta itaweza kuvuja nira. Bwana asifiwe. Na ndio unaonaga watu wengine wakisema mimi sijui ni nini ina happen in my life. Ni kumaanisha kwamba iko kifungo ambayo umefungwa. Praise God. So deliverance is removing witchcraft loads from your shoulders. Andika hiyo kama unaandika. Deliverance is removing witchcraft loads, loads ya mizigo from your shoulder. Yaani ukombozi ni kuondoa mizigo ya kiuchawi ambayo imewekwa katika mabega yako. Maana iko watu hapa waliedewa kwa wachawi, mambo kiatu yako ikapelekwa ukafungwa. Na ndio ukikosa nguo yako wakati umeianika kwa kamba, alafu baada ya wiki moja uione, usikuja hapa kututolea ushuhuda. Ilikuwa imeenda kufanyiwa nini? Ni nani alikuwa nayo? Imefaliwa na watu wangapi? Bwana asifiwe. Maana wachawi wanaweza tumia nguo, wanaweza tumia chakula, wanaweza tumia pesa yako. Hata kuna mwingine akikusalimia tu kukusalimia, mambo yako inaharibika. Na ndio unaona siku hizi sio vizuri uende ukisalimia kila mtu. Nilikuwa naambia chairman wetu hapa, sijui ni wapi tulikuwa na yeye na Mrs. Pastor. My son huyo ambaye Kokori Dennis, wakati alikuwa mdogo tulikuwa na shida sana tukitembea na yeye, tukienda kidogo habari yako. Hata kama hajui, tukiingia gari anauliza makanga habari yako. Tukikaa kwa dereva habari yako. Tukiwekewa kabao ya sabasa anauliza pande hii na hii habari yako. Sasa nikaona ni kama allergy ya salamu ambaye ako nayo. Nikamwambia hapana, salimia watu wote. Huwezi ndũngĩgomania thĩ yothe kũgeithia andũ othe. Bwana asifiwe. Na ndio unaona ni vizuri kuwa na hekima. Ukijua mtu anagusaga hilisi vinyago na mazingaombwe, hapana nyosha mkono wako ukaweze kumsalimia. Bwana asifiwe. Ukijua mtu huwa anajichanganya kugusa miungu ya Bali ya Ashera, usimpatie change ukiwa na duka. Amen. Ukimpatia change atapinya hiyo 700, 500 ya Kenyatta, utaona vile hujaona. Kwa hivyo wale mnakuwaga wakarimu sana kupatiana change. Ati mtu anatoka Kayole akuje Solace kuomba change, we unasema ati nikupedo katari kurogora rogo.
Okay, hiyo hukusikia. Katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka begani. Bwana asifiwe. Unaona kuna mizigo watu huwa wanabebeshwa ambayo iko kwa mabega. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo sasa nitakuombea ile mizigo yote umebebeshwa ikaweza kuondoka kwa mabega katika jina la Bwana. Na ndio unaonaga mtu akifunguliwa jela anaendaga kama anachechemea, si ndio? Agai kuchechemea, unakimbiaga usiambiwe kuna wiki moja uko umemaliza. Ukiambiwa umefunguliwa, mtu hata angaliagi nyu, unaenda hata kama utaenda opposite kwenyu, utaenda kuchukulia neti wa kabere ili yule soja ako kwa gate asikwambie kuja dada, tumeangalia record vizuri, ulikuwa umebakisha wiki mbili. Bwana sifiwe. Kwa hivyo ukifunguliwa ni kwenda kabisa na bila kuangalia nyuma, maana sasa ulikuwa umewekwa mahali umefungiwa na wewe hufurahii katika jina la Bwana. Praise God. Ndio Bible inasema katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka begani mwenu na nira yao kutoka shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale mko na shida ya kupakwa mafuta, mjue sasa sijui itakuwa namna gani. Maana Bible inatupatia mwelekeo ya kwamba hiyo nira, that yoke, it will be broken. So it will be in that day that the burden of the Syrians will be removed from your shoulders and his yoke from your neck. The yoke will be broken because of the fire. The yoke will be broken because of the anointing. Yaani ile nira itavunjika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna uchawi ambayo inastahili ifanyike ama mambo ambayo huelewi. Ati unaambiwa fanya hivi, hakuna. Bwana asifiwe. Ni neno linenwe na mtu ambaye ako na authority. Sema amen. Bwana asifiwe. Na ndio unaona Yesu alitumana mahali fulani akasema mtakuta punda akiwa amefugwa na katoto yake, mfungue huyo punda, na mkiulizwa mseme namna gani? Ni mimi nimetumana. Na sasa Mungu ametumana. Ambia mwenzako Mungu ametumana, ama mwambie sasa umetumaniwa. Utafunguliwa na kapunda yako itafunguliwa katika jina la Bwana. Na hakuwa anataka mambo mengi. Alisema mwenye punda na watu wa kijiji wakiuliza kwa nini unafungua, mwambie the master needed. Kindly can you give me that verse? Bwana asifiwe. Kuna neno ya kizungu nataka uone. Alisema ya kwamba wakiulizwa waseme master, waseme nani? Master anahitaji huyo mwanakondoo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo unastahili ufunguliwe. Wengine tumezaliwa katika boma ambayo imejaa vita. Mama yako alikuwa kama Undertaker na Tyson. Anasimama kwa meza, mzee anaenda juu ya kitanda. Ni kama jogoo wawili wakilaruana. Na hakuna yule anataka kushuka. Sasa kama umelelewa hivyo, utaona bibi yako amekanyaga meza, nawe utasikia kwenda juu ya kabati. Mufesiane perpendicularly. Ni kumaanisha iko maroho ambayo inakusumbua. Maana ile maeneo ulilelewa ni maeneo ya vita. Bwana asifiwe. Na ni vizuri mama, kama umeoleka uelewe kama ulilelewa na wazazi walikuwa wanapigana. Bwana asifiwe. Hata kama wewe ni mama, utaambia mzee ninaweza kufanyia kazi ya mikono vizuri. Mzee atiki. Bwana asifiwe. Maana uliona vile yule mama alitandika baba mpaka baba akapiga durubiri. Na ujue duru ya wazee sisi hatutaru nyingi ugajuge bwigiuga atia. Si unasikia hata itoki. Lakini pia mama apige duru, utaona kijiji yote hata itafika Solace. Akawaambia ingieni katika kijiji kilicho mbele yenu, nanyi mtakuta punda amefugwa na mwana punda, na shaitani daridha hana adabu. Yaani punda inafugwa na katoto kadogo kanafugwa. Bwana asifiwe. Ndio unaona sasa wewe ile mambo unapitia ni dhambi ambayo wazazi walifanya. Ni wazazi wako walijichanganya, waliita mchawi akatengeneza mchanga ya kwenu, akaweka mayai hapo ya boilo, akasema ati hiyo itakulinda. Nitakuombea sadi katika jina la Bwana. Mbele yenu ingieni katika kijiji kilicho mbele yenu, nanyi mtakuta punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye, wafungueni na mkaweze kuniletea. Bwana asifiwe.
Ndio unaona mtu akifunguliwa anastahili akae kwa Yesu. Bwana asifiwe. Ili kile kilikuwa kimekufuga kisikukamate tena. Bwana asifiwe. Ndio Bible inasema mtu akiokoka asafishe nyumba yake, alafu acha kucheza na dhambi hapa sijui namna gani, uanguke urudi Misri. Wale mapepo wanajuanga kama ulikuwa na pepo wawili, amen, wanaenda wanafanya korabo, wanafanya mkutano ya agent, wanasema sasa fulani amerudi nyuma na sasa nyumba iko sawa, turudi tukiwa wote. Na Bible inasema mtu huyo anakuwa mbaya kuliko asili yake ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ambia mwenzako kurudi nyuma marufuku katika jina la Bwana. Hata nashindwa kwa mtu anarudi wapi, maana tukiangalia Bible wakati wamevuka Red Sea, Musa alinyosha nini? Fimbo yake, maji ikafanya nini? Sasa hakuna ya sasa ni ukae kwa Yesu. Jitie nguvu mpendwa katika jina la Bwana. Si ulivuka? Hakuna na huna daraja ya kurudi. Na huwezi niambia utaogelea. Mto wa Nile ni kubwa. Mimi nimeenda Uganda some years ago na ni mto Nile imepitia Uganda kama huna habari. Na imetoka hapa mpaka Saika. Hii ni width. Yeah. Sasa huwezi niambia utaogelea. Saying to them, go into the village opposite you, and at once you will find a donkey tied and a colt with her. Untie them and bring them to me. I declare this coming Sunday you will be untied in the mighty name of the Lord. Utaweza kufunguliwa. Na kwa hivyo deliverance ni kufuja. Deliverance is removing witchcraft loads from your shoulders. Ni kuondoa ile mizigo ya kiuchawi. Give me Luke chapter 11. Luke chapter 11, no, Matthew 11:33. The Bible says, Jesus said, come unto me, all those who are weary. Bwana asifiwe. Come unto me, wale wote ambao mmechoka, njooni kwangu nyinyi wote, nikaweza kuwapatia pumziko. Wakati Mkristo amefungwa, hata kama ananena kwa lugha, Bwana asifiwe, hawezi furahia freedom, maana iko mizigo amebeba. Na mtu kama amebeba mizigo anachokaga haraka, na mizigo ingine umebeba ni mizigo mibaya, unnecessary burden. Ndio Bible inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo the only person who can deliver you, yule mtu ambaye anaweza kukomboa ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ndiye anasema come unto me all who are weary and heavy burdened by religious rituals and provide no peace. Yaani mumefungwa na mila za dini. Mila za dini ni kama saa hii nikija hapa asubuhi, nimepita hapa Chokaa katika St. Monica hapo, mnajua ni church gani? Watu wanakimbia. Nikauliza mtu ambaye tumepakana yeye, wanakimbia waende wapi? Wasiserewe na misa. Na ninaona mwingine tu hata akona fegi. Si mnajua fegi? Nikaona ameifinya na ameweka hiyo, amebakisha hapa. Ndiye akitoka pale aendelee. Maana hajaokoka, anaenda apokee misa as a religious ritual. Bwana asifiwe. Yeye hajaokoka, lakini waliambiwa ukipokea misa sijui itakuwa namna gani. Bwana asifiwe. Deliverance your outside inatokaga ndani katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo wakati hata tutaendelea kukuandaa, ni vizuri uelewe katika mawazo yako. Bwana asifiwe. Lazima uitune ya kwamba jambo hili lazima liniondoke. Na ndio tunasema ukuja na dhabihu ukaweza kugharimia katika jina la Bwana. Praise God. So come unto me, or we by religious rituals that provide no peace, and I will give you rest, refreshing your soul with salvation. May God refresh your soul in the mighty name of the Lord. Yani I will refresh your soul with salvation. Bwana asifiwe. Na hiyo ingine, deliverance is uprooting evil seed planted by the enemy. Ya kwamba ukombozi ni kung'oa mbegu zile zote zimepandwa ambayo sio nzuri. Bwana asifiwe. Give me Matthew chapter 15 and verse 13. No, Matthew 13:15. The Bible says, any seed that my Father has not planted, it shall be uprooted. Bwana asifiwe. Mbegu yoyote ambayo baba yangu hajapanda itaweza kung'olewa. So when we are talking about deliverance, we are talking tung'oe zile mbegu zote zimepandwa. Kama kuna mbegu ilipandwa ndani yako ya maneno, Ya kwamba utakuwa kama Kain kuenda marau na hutapumzika. Tutang'oa hiyo mbegu na utatulia katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndio Bible inasema any seed, mbegu yoyote ambayo baba yangu hajapanda, it will be uprooted. Bwana asifiwe. Kwa hivyo deliverance ni kung'oa hizo mbegu baya ambazo zimepandwa ndani yako, na zingine zilipandwa na maneno, zingine ni angalieni na macho kabisa, zingine ni wewe ulipanda. Maana ulimwacha Mungu, uliacha kisima cha maji ya Mungu, ukaenda kwa mchawi akakwambia uende kinyume nyume, na ukaitishwa kondoo ama ukaitishwa sungura wa black kabisa, na wanapenda black sana. Hata ukitokewa usiku na mtu ambaye amevaa black, ujue ni agent wa shetani. Kama ni malaika havichagi. Bwana asifiwe. Na malaika hafunikagi uso. Ukituambia umetokewa na malaika, hata angalia yule malaika alitokea bibi ya Manoa, si alimtokea usiku? Alimtokea hata kwa shamba. Hata Mary ambaye ameleta Yesu duniani alitokewa mchana. Bwana asifiwe. Malaika wa Mungu hajifichi. Anajificha kwa nini? Si analeta habari njema, na Yesu anatembea na mwangaza. Lakini malaika wa shetani anakujaga usiku na ako na pembe, amevaa fani fani. Okay, hiyo tutaangalia tukiendelea. Kwa hivyo deliverance is uprooting evil seed planted by the enemy. Na nikasema zingine ni wewe ulipanda. Bwana asifiwe. Maana hata kuna wakati ulisema wewe haustahili kuishi. Hata wengine tuliandika barua, kama mimi niliandika barua. Kuna wakati tulikosana na my mom yenyewe, alinitandika nikiwa standard 3, nimekataa shule. Nikatafuta karatasi nikaandika barua, nikawaambia kwa heri. Wazazi wa kule hawakuwa mchezo. Si jioni ilifika, nikasimama kwa mlango. Unajua ugali ya zamani, wale watu wa 70s na 60s mko hapa, semeni amen. Na at least 80s. Ugali haikuwa mtu anawekewa yake, ilikuwa inawekwa hapa kwa miguu. Tunaizingira tuilinde. Ikitolewa kila mtu anakatua yake. Huyu my sister akikatua kubwa, naweka kilio juu, inapunguzwa. Nilienda jioni, my mama akaniambia, si uliandika barua? Kwani uko hai? Kwani kaiwe moyo? Si uliandika barua na tuliona? Enda huko ukajiue. Lakini kama ni wewe unaanza kuita mtoto kababa, wacha kujiua. Niliambiwa niende, wanahesabu ziko. Maana si niliandika barua na nikawaambia kwa heri. Kwani mtu akienda huwa anarudi? Niliambiwa niende. Na ninakwambia nililala nje. Niligojea walale na goga goga, wananiambia mteja wa habari. Nilienda kwa kiaga ya kuku, nikalala na kuku. Nilifanyiwa kazi na dhuya, lakini at least nilikuwa safe badala ya nje. May God help us in Jesus name. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna mbegu ambazo wewe mwenyewe ulipanda wakati ulisema utajitoa duniani, na yule mtu ako na ruhusa ya kuondoa wewe hapa duniani ni Mungu peke yake, lakini wewe ulisema utajiua. Hata wamama wengine hapa walitisha wazee wao, akamwambia nimeenda na hutaniona. Alafu anaenda anamaliza wiki moja, huni miss. Okay, sio kwangu, ni kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama iko mbegu mbaya ulipanda, tutaingoa sasa katika jina la Bwana, maana hiyo ndio deliverer. Can you give me that far? Akawajibu, kila pando ambalo baba yangu wa mbinguni hakulipanda litaweza kung'olewa. Praise God. And he answered, every plant which my heavenly Father did not plant will be torn up by the root. Pigia Bwana makofi. Yaani itang'olewa na mizizi yake. Unajua uking'oa kitu na mizizi yake, kuna hii mti inaitwa mfao. Mfao na kizungu inaitwa namna gani? Mfao, munywa mai, amosi. Sai, is it? Yeah, no. Eucalyptus. Yeah, pigia Teacher Mideche makofi. Hii mti inaitwa ni eucalyptus. Hiyo sasa. Bwana asifiwe. Kwetu huwa inakuwa Na kuna mzee mmoja ya kwetu jirani alikuwa na shamba kubwa amepanda mingi, akaamua kuingoa kabisa, maana watu wa agriculture kutoka kwa serikali walikuja wakasema, majani chai wale wako hapa kwenda juu wa hii this is a tea zone, kwa hivyo mnaweza panda majani. Kwa hivyo akangoa mifau, nayo mfau haina adabu, si amengoa mpaka ile githuke yake, ile tu mizizi dogo alibakisha. Amen. Baada wakati kulinyesha, ni kama ni fertilizer iliwe, ni kama aliweka fertilizer. Hiyo mizizi ambayo alibakisha ilitoka na fujo, ikasema we are there, we are alive. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unafanyiwa deliverance, Bwana asifiwe, tunatakaga hata tujue ni nini ambacho kilitendeka. Ni mahali ulienda ukakula chakula ambazo zilikuwa zimefanyiwa kafara. Ni mtu ambaye alikwendea kwa mchawi. Mambo hayo ni vizuri kuiangalia, na kama hautajua tunaweza kuendelea. Kwa hivyo kuna zile vitu ambavyo ziko ndani ya maisha yako baba hakupanda. Bible inasema sitang'olewa na mizizi yake katika jina la Bwana. I declare in your life in the name of the Lord. Chochote ambacho Mungu hajapanda in your life kitang'olewa katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Ndio Mungu anatuma Jeremiah in the book of Jeremiah chapter 1. Give me Jeremiah chapter 1 and verse 10. God sent Jeremiah, akamtuma kule, akamwambia go, I have sent you to nation. Bwana asifiwe. Na ukienda pale ukaweza kung'oa, ukaweza kuangusha, ukaweza kuharibu katika jina la Bwana. Na ukifanya hivyo ukaweza kupanda. Iko mambo lazima ung'oe in your life in Jesus name. Bwana asifiwe. Hata unastahili ujiangalie ni dhambi gani ambayo unapenda sana. Hiyo dhambi ndio inafunguaga mlango wa wewe kutokombolewa. Bwana asifiwe. Uangalie ni dhambi gani unapenda. Na hakuna mtu ambaye hakuna ile dhambi anapenda. Uliza mwenzako unapenda gani? Ndio Bible inasema kama ni mkono ukaa. Ukute pasa hana mguu mmoja tukienda Sayuni. Akiulizwa malaika anasema alizaliwa akiwa na mbili. Na mimi najibu sasa niliona ni mguu, nikasema nikuje nikiwa kiguu. Lakini tunajipenda sana. Ni nani hapa anaweza kata mguu? Ati aende kwa daktari amwambie kulingana na uliadona, hii miguu yangu inaendaka haraka sana kufanya uovu, kata. Kata, kata. Sasa hakuwezi kuwa namna hiyo. Bwana sifiwe. Tazama leo nimekuweka juu ya mataifa na falme ili kuweza kung'oa na kubomoa. Bwana sifiwe. Kuna mambo Jeremia ndio Waisraeli wakaweza kuwa na freedom, wakaweza kuwa delivered. Sema amen. Kuna mambo lazima angeweza kuyang'oa. Bwana asifiwe. Ndio anapatiwa mamlaka aende ang'oe. Nimekutuma juu ya mataifa ili kung'oa na kubomoa. Bwana asifiwe. Na ili hata kuharibu na kuangamiza. Na hii ukisoma Judges chapter 6. Judges chapter 6, you're going to see this man called Gideon. Gideon in verse 13, the angel of God appeared unto him. Na wakati malaika amemtokea, Bwana asifiwe, alimwambia arise na hiyo nguvu kidogo ambayo uko nayo, go, enda upigane na wao. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo aliamuka usiku akatafuta dama, akatafuta nini? Dama wa miaka 7. Akaenda mahali baba yake alikuwa amejenga madhabahu baya. Bwana asifiwe. Na wakati alienda aliweza kung'oa ile madhabahu katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuelewa. Ni vizuri wakati mwingine unaangalia kama ni kitu physical unastahili uiondoe. Niliitwa wakati mmoja nikiwa kijana, 20 something years ago, na nikaenda kuombea Mtanzania mmoja, na hii ndio my first time kusikia presence ya mapepo. Nilienda nikaingia kwa nyumba, ni mama, mimi ni kijana sijaoa, ni mshirika mzuri wa pepo pale Kikoba, nikaweza kuingia. Mimi hebu niwaambie, niangalieni, magoti simeanza kugongana. Sasa nikashindwa, kwani nimeingia wapi? Nilisikia magoti inaenda namna hii na jasho ingine nyekundu. Nikatoa jasho kabisa na nikasikia hii maeneo ni ile kali. Na yule mama anasema, karibu mtumishi, utakula kwanza ama utafanya kutuombea? Nikasikia kwanza nikule, lakini nikakumbuka tuliambiwa ukienda mahali maeneo kama hiyo, Bwana asifiwe, kwanza unamaliza kazi. Although Yesu alisema mkienda mahali kwanza muitishe chakula, mkikula mshibe, muulize kama kuna wago.
Sasa we Hazere unaniita kwako, unaniambia pasa tandika mapepo. Na Yesu alisema nikikuja kwako kwanza unipatie ugali ya kafagara, nigoge vizuri na kamande, alafu kama iko mtu mgonjwa mlete mbele yangu. Lakini sasa wakati niliingia mahali pale niliweza kuogopa, na wakati niliomba nikasikia mbingu kama haiongei. Na nilikuwa nimetoka fasting pale KAG. Wakati niliangalia pale kwa kabari, unajua siku hizi mambo inabadilika. Nyakati zile hii inaitwa ni wardrobe ama ni nini? Wall unit. Kila mtu alikuwa anataka hiyo. Nikaona kuna hii mashelf ya Mombasa ambayo imewekwa hapo. Kuna mchongo ingine inakaa simba, ukiangalia namna hii inakaa leopard. Wakati macho yangu ilienda hapo, nikasikia kitu mbele yangu, nikapata discernment. Hii ni kwa mfano. We, hebu niangalieni. Nikaambia yule mama, sasa kile nitafanya, nimeanza kazi. Nimefanya nini? Kukula baadaye. Nataka kwanza tutu tumicho. Akaniambia pastor, pastor mundu wa Ngai. Kanyamugaka, hii niliambiwa na bwanangu, wakati atakuja aikose, mimi sasa nitaenda kwetu. Hii aliniambia nisiwahi ondoa pale, hata nikiosha, hata nisiipindue. Nikajua leo nani ngekemwira angĩkorwo ndikũruta kamũhianano gaka hii nyumba. Akaniambia pasa, huwezi kuja hivyo. Nikamwambia sasa didi, sasa tutafanya namna gani? Bwana asifiwe. Nikaenda nikaita ndugu wengine wawili, tukaomba, tukasikia mbingu haiongei. Nikamwambia shida ni ile kakitu. Although aliniita baadaye tukaweza na hebu niwaambie, hebu niangalieni watu wa Mungu, don't be ignorant. Yule mama kitanda ilikuwa wamelala kwa kitaa, wanakuta wako chini. Uria mathire maumire gitanda mathi gukoma mathi matio mpaka godoro inatolewa wanawekewa chini. Usicheze na mapepo. So wale mnasemanga shetani nimekukata shingo na nimekutoa mabawa, nimekukorogea na waterproof, hiyo mchezo acha. Ambia mwenzako acha mchezo. Hata unakorogea shetani. May God help us in Jesus' name. Deliverance is uprooting evil seeds planted by the enemy. Yani ukombozi, deliverance ni hizo mbegu zilipandwa na adui zinang'olewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri uangalie ni you are right. Maybe you are here, you are not married, you are single. Na wewe unakumbuka baba yako alikuita kijana yake. Bwana asifiwe. Akasema wewe hata kama ni msichana, wewe ndiwe kijana wa hibo. Amekufuga haja kufuga? Amekufuga. Kijana anaoaga ama anaolewa? Si ni kuleta analetaga mtu. Na huyu si ni wakwenda. Kwa hivyo ni kumaanisha hiyo mlango imefungwa na neno. Hiyo mbegu tutang'oa katika jina la Bwana. Maana Bible inasema hakustahili kuwa na mtu ambaye hana mwenzake. Mungu aliumba watu wangapi? Amos waliumbwa wangapi? Okay, ninajua ameenda college na tunasemaga aliumba mtu mmoja. Maana hawa alikuwa wapi? Kwa ubavu. Kwa hivyo wale ndugu mko hapa hamujaoa, tafadhali muwe mnalala ndio mtu atolewe. Maana kama hata saa 8 uko kwa simu, nashangaa sana vile utapata mchumba. Simu. Hallelujah. I have appointed you this day over the nations and over the kingdoms to uproot and break down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Bwana asifiwe. Kwa hivyo deliverance ni kung'oa any evil seed ambayo imepandwa. It might be ni neno baya. Amen. Ni neno ambalo ni neno. Maana maneno huwa inafanya nini? Iko na nguvu na iko na uhai. Nyinyi mumeshuhudia my dad wakati alikuja hapa. We are born 7 in my family. I am the fourth born. Na my daddy alisimama hata kwa kanisa yetu ya Gishagi. Akasema kwangu nimetoa mtoto umo akuwe nini? Akuwe mchungaji. Ate alisema hataki kwetu kukae bila pastor, bila kuhani, hatumiaki neno. Sasa mimi hata mkiniwekea biashara nimepatiano. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nimepatianwa, kuna neno limenenwa niwe kuhani. Bwana asifiwe.
Nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo deliverance ni kung'oa ile maneno yote ambayo mabaya imepandwa juu yako. Manake wengine mnateseka kwa sababu ya vitu ambavyo vilipandwa. Na nikisema hivyo ni vizuri usurure mwili wako, si wewe unajijua mahali ulienda ukawekwa alama. Iko watu wako na alama. Wamama huwa wanawekwa maeneo haya alama, wanawekwa kwa kitofu, hapa kwa kifua, na sasa mambo kama hayo. Na kama wewe iko mmoja ulienda ukawekwa hiyo alama, hata kama ulipona, you have a mark of the kingdom of enemy. Bible inasema namna gani? Usichaje, usiweke mwili wako alama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha kama uliwekwa alama, hata kama uliokoka, you need deliverance in the mighty name of the Lord. Maana shetani anaangaliaga hii alama, anasema huyu tunakuaga na Mungu, huwa tunagawanya Monday mpaka Wednesday anakuaga pande yangu. Wakienda midweek service akichochoa na pastor, anarudi upande ya Mungu, maana iko alama ambayo ako nayo. May God help us in Jesus name. Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo kama uko alama, hata wengine walipelekwa wakiwa wadogo, hata kuna wengine walipatiwa fasi fulani, unaambiwa unatembea na hii kakoti ukienda nayo. Kuna mahali tumekuwa tunaishi, sitaji ni wapi, tukiwa na my wife kabla nihamie na huku Hurlingham. Iko mzee ako na duka mahali, habadilishi nguo. Hii t-shirt ilikuwa ya nywele inakuwa ya color gani? The black. Is it gray or black? Okay, unasema yangu. Okay, I get you now. Sasa mzee habadilishi. Sasa nikataka kujua ni nini. Okay, mimi tu naenda nanunua naweka pesa hapo, ninajaribu kusikiza kama nitasikia kitu. Nilikuja kugundua ni nguo ya kazi. Maana akienda kama anaenda mahali wakati amefunga duka, anavaa nguo zingine. Na hebu niwaambie na mniangalie, sio gay mambo ya bali. Anabadilisha hii nguo ikiwa na uchafu pande hii, alikuwa anabadilisha anavaa na hii pande nyingine. Hiyo shati, maana ni nguo ya kazi. Ni nguo ya nini? Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kuna watu walipatiwa nguo ya kazi. Na kwa hivyo kama wale mliokoka wapande, kama iko kamuti iko kwako, hauelewagwi ni ya nini, tafadhali see me after service. Hata wengine wanaenda unanyolewa, unawekwa alama fulani, unaambiwa nywele ikimea tena uende urenew, uwekwe alama hiki. Hizo vitu ni vizuri kuondokea, maana shetani anazitumiaga kama contact, anakutandika. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo anaambiwa leo nimekuweka juu ya mataifa, utaenda utang'oa na utaweza kuharibu. Hiyo ingine, deliverance is a release from evil attachment to be set free. Yani deliverance, it is to be released, ni kule kuachiliwa from evil attachment. Evil attachment ni kama uligusa hirizi. Bwana asifiwe. Hata kama baba yako alikuwa na kamchongo, anakwambia hii ndio huwa inatulinda. Bwana asifiwe. Ni vizuri ufanyiwe deliverance katika jina la Bwana. Hiyo ingine, deliverance means to be rescued. God purpose for every Christian is a life of victory and abundance. Yaani kusudi na mpango wa Bwana katika maisha ya kila Mkristo ni aishi maisha ya ushindi, sema amen, na maisha ya abundance. Praise God. John 10 verse 10b, I came so that you may have life and have it in abundance. Bwana asifiwe. Inasema the thief coming to steal, to destroy and to kill, comma, but I came so that you may have life and have it in abundance. Mimi nimesoma Bible yangu, pigia Bwana makofi. Kwa hivyo ni vizuri uelewe Yesu alikuja ili wewe uwe na uhai na ukaweza kuwa na uhai tele tele. Kwa hivyo wakati tunasema mambo ya deliverance ni kuangalia ile mambo ambayo inakusuidia. So tukiendelea dakika ambazo zimebakia, signs you need deliverance. Bwana asifiwe. Ni nini unaweza angalia kwa familia yako? Ni nini unaweza ona kwa maisha yako ujue wewe ni candidate ambaye anastahili kufanyiwa deliverance ama kuombewa maombi ya kukombolewa? Number 1, you physically battle demons when you are asleep or awake. Yaani huwa unapigana na mapepo wakati umelala na wakati haujalala. Unakutaka mtu anakuambia mimi tumepigana usiku na nimechoka. Na ukimuuliza wale alikuwa amepigana na wao, sio malaika kama yule wa Yakobo. Bwana asifiwe. Ni watu wengine hata akikwambia vile wanakaa, anaamuka sasa akiogopa, hata anaangalia nyuma kama wameenda kumebaki mmoja.
Bwana asifiwe. So when you battle physically with the demons, you need deliverance. You physically battle demons when you are asleep or awake. Unapigana na mapepo wakati umelala na wakati haujalala. Bwana asifiwe. Hiyo ingine, you are often visited by angels hiding their faces from you. Often, I use the word often. Often means not every time. Ni mara kwa mara. Ndio zinamaanisha huwa unatembelewa na watu wanakaa malaika, lakini wamefunika nyuso zao. Bwana asifiwe. Unajua shetani, the devil is a schemer. Yeye ni schemer. Kwa hivyo wakati anakuja kukushambulia, anaweza tuma agent ambaye anakaa kana kwamba ni angel. Bwana asifiwe. Lakini the difference between the angels of the kingdom of darkness and the angels of the kingdom of light ni ya kwamba wale wa ufalme wa giza huwa wanafunika nyuso zao. Nisalimie katika jina la Bwana. Huwa wanafunika nini? Nyuso zao, usikaweze kuwaona. Tena yale mavazi ambayo wamevaa sana sana inakuwaga ya black, hawatakagi waone. Lakini ukitembelewa na malaika wa Bwana hawafichagi nyuso yao. Mwathani agocwo. Malaika wa Mungu hafichagi, anakujaga kwa bibi ya Manoa wakati anapalilia mahindi. Bwana asifiwe. Anamwambia utabarikiwa na kijana, na ataitwa nani? Ataitwa Samson, na asinyolewe na nimeenda. Amen. Malaika tu anatembelea Danieli, anamwambia wewe Danieli, wewe siku ile ya kwanza uliomba, maombi yako ilifanya nini? Iliweza kujibiwa. Kwa hivyo the king of Persia, mfalme wa ulimwengu wa giza, ndiye amekamata nini? Jawabu yako. Bwana asifiwe. Wote wanakuja mchana. Hata yule alipigana na Jacob, I think hiyo vita ilikuwa kali, maana waliasana usiku. Na ndio sasa wakati kumepambazuka, anaambia Yakobo, tafadhali maandekia thiĩ ndikonwo nĩ andũ. Bwana asifiwe. Lakini alikataa. Amen. Yakobo alimwambia hauendi mpaka tumalizane. You must speak blessings upon me. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo malaika wa Mungu anakujaga na good news. Bwana asifiwe. Kuna malaika wa vita anaitwa nani? Anaitwa Michael. Kwa hivyo ni vizuri wakati unapigana vita za kiroho, ukiona imekuwa kali, ambia Mungu atume Michael. Ambia Mungu atume nani? Michael akija hapana hurumia. Alitumwa kule wakati Daudi alifanya nini? Aliambiwa na Mungu achague mambo matatu. Alishuka na upanga, ni Mungu alishuka. Maana yeye hata huruma hana, hata kama ni mtoto ya siku mbili anakata shingo akienda. Wewe huoni malaika wa kifo? Alikuwa anaangalia alama ya damu. Bwana asifiwe. Akiona hakuna alama ya Mungu, anaingia huko. Ananyoga, anaua mzaliwa wa kwanza in the book of Exodus. Bwana asifiwe. Na kuna malaika mwingine wa kupeleka good news. Huyo anaitwa Gabrieli. Gabrieli hata anaweza zuiliwa tu. Hata akikuta roadblock kwa mahali, lazima mbingu itume reinforcement. Itume nini? Ni akoragwo muguta muno bamba mama abi. Muraika ni akoragwo muguta tondu we ndo ibara. Bwana asifiwe. Nisalimieni katika jina la Bwana. Ni kama sasa Nafi, Kenya Nafi ni askari wa wapi? Ati umbatie bunduki akue Kenya Army. Hii vita ya wale huwa wanabigirika sasa hajui haelewi. Lakini ukimweka kule ni maeneo yake. Bwana asifiwe. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo ni vizuri uelewe, when you are visited often by angels hiding their faces, you need deliverance. Hiyo ni saini moja ya kwamba you are under attack. Bwana asifiwe. Hiyo ingine, you experience physical manifestation that you cannot control, like shaking, roaring and screaming. Unasikiaga mtoto usiku amesema, "Woi Jehova, Ngai wa Ibrahimu. Oh, wachaneni na mimi." Wewe hujasikia mtu usiku akisema achanwe na yeye, na hakuna mkora ameingia kwa nyumba, lakini iko vita inafanya nini? Iko vita, anasema niache, oh, utaniua. Sasa hii ni mambo, huyo mtu amekuwa under attack. Bwana asifiwe. Na anastahili apewe deliverance katika jina la Bwana. Bible inasema wale ambao ni wa Mungu watalala kama watoto wadogo. Kujiwekelea dakika 5, you are gone. Lakini wengine hata mnaamuka kupika ugali saa 8, 2 PM, 2 AM, na kuangalia kama mboga imebaki. Hata wengine wanawekelea kamande. Okay, hiyo hukusikia.
You experience physical manifestation that you cannot control, even like shaking. Unakuta tu mtu ana shake, hajui ni nini kinaendelea na sio mgonjwa. Hiyo ni sign you need deliverance in the mighty name of the Lord. Even lorry. Bwana asifiwe. Na ndio sometimes when we are praying for people, maombi ya deliverance, unaweza ona mambo kama hayo ambayo nayasema. Bwana asifiwe. Na huyo mtu wakati atarudi to senses, ukaweza kumuuliza, oh, ategugabu, oh, gekatia, haelewi. Bwana asifiwe. Maana ni ile sasa maroho imepatana na mtu ako na mafuta. Bwana asifiwe. Maana pepo inatabuaga. Na ndio unaona wakati Yesu alikutana na yule jamaa alikuwa na mapepo, alikuwa anaitwa nani? Region. Alikuwa anaishi wapi? Kayole. Makaburini. Sasa yalimuuliza Yesu, tuna nini na, what do we have with you? Tuna nini na wewe mwana wa Mungu? Yaani mapepo ilise presence ya Bwana. Na ndio ukitaka kuwa delivered kabisa, hata wakati nitakuombea, ni vizuri ujipatiane kwa Mungu kabisa. Hii hafu umebakisha ama kuota, ambia mwenzako hiyo kuota umebakisha ama hafu, ingia kabisa. Maana hiyo ndio inapatia shetani nafasi ya kutandike. Kama umeingia, ingia. Bwana asifiwe. Hakuna kuwa neutral. Ambia mwenzako hakuna kuwa neutral. Ate una Monday uko pande ya Mungu, Tuesday ueleweki. Amen. Tukija meza ya Bwana hata unaipokea kwa kuokoka kabisa. Ndio Yesu anaambia kanisa moja in the book of Revelation, muwe moto ama baridi, maana nitamtema kutoka kinywa changu. Praise God. Kwa hivyo wakati unaona signs kama hizo, shaking, screaming, watu huwa wanapiga duru usiku na mtu anashindwa. Wengine ni ndoto wanaota, unakimbizwa wakati mwingine. Kama kuna wakati mimi niliota nikibebeshwa. Unaona hii miti tulikuwa tunakata tukiwa wadogo. Kama my mama unajua kwetu hakuna miti mingi, niangalieni. Tunanunua mti kama Kayole ya kuni. Sasa ilikuwa inakatwa rocks. Alafu inaenda sasa kuchajiwa nyumbani. Sasa kuna siku niliota. Wakati huo sikuwa nimeelewa mambo. Nimebeba mingi nikirudia. Nikiamuka nimechoka sana. Bwana sifiwe. Nikajua sasa ni mizigo nabebeshwa kwa ndoto. Na nikiamuka nilikuwa na ndio mimi kuna wakati niliombea mtu ameota unaona hivi wa China huwa wanapigana na miti hivi, inaitwa nini? Ni wrestling ama inaitwa namna gani? Yeah? Simu ni ya device. Eh? Karate sasa hiyo. Si kuna ile ya mikono na kuna ile ya vijiti. Sasa iko mtu aliota wakipigana na mtu na ameficha uso. Alitandikwa hapa, aliniambia pasa matororama. Ndiratamulirwo haha. Huo mkono imefura kama madazi. Nikamuuliza uligongwa wapi? Si hapa pastor. Nikamwambia oh, uligongwa sana. Bwana sifiwe. Maana sasa yeye akiota ilikuwa kwa ndoto, lakini wakati ameamuka hii vita ilikuwa inaendelea. Na ndio ukiota ndoto baya unastahili kuamuka usiku usimamishe. Bwana sifiwe. Ate wote sasa ukiwa kwa jeneza, wewe unasema siendi. Okay, hakuna mtu anasema unaenda, lakini ulijiona ukiwa wapi? Unastahili kusema nimejitoa mahali pale. Kama yule ndugu nilikwambia alikuwa anauza hiyo nini masaduku. Sasa watu wanaenda hapo customer, sijui mtu wetu, sijui tunapaga itakuwa, sijui hawezi toshea mrefu, sijui namna gani. Akawauliza na anatoshana na nani? Akamwambia kwanza kusimama ni kama wewe, hata mwili ni kama wewe. Na mnasema hawezi. Akikoma oho. Amen. Akamwambia si mnaona nimetoshea. Sasa ndugu, baada ya kulala kwa hiyo kanyumba, anatembelewa. Anajiona akiwa makaburini. Si alijiweka kwa ile kanyumba. Ilibidi sasa akuje. Sasa wakati aliniambia, nilijua hapa sasa sio maombi mengi, ni kumtoa mahali alijila na nimrudishe hai. Maana hata akitembea huko hakuwa hai. The brother was not alive. Alikuwa kiskeleton kinatembea huku, maana alijua akiwa hai. Na ndio mimi ninawadvise wale watu Sara Getao. Si kuna hizo chama tuna na huko kwetu amo zinaitwa namna gani? Ate withike wi muoyo. Ni nani ameingia hiyo chama? Nikutoe. Ate ujizike ukiwa ha.
Kwanza hizo chama watu watoke katika jina la Bwana. Ati chama ya mazishi. Ati hata unasikia chema na kisema okay, leo tuko huku, okay, sitataja mtu hapa, siwezi. Okay, leo tuko hapa kwa Eldoret na hema imewekwa hapa. Sasa hatujui wakati huo mwingine hata wamenunua hema ndio watu wasikoboe. Ni mlango inafunguliwa ya watu kuondoka. Wanasema sasa hatujui next ni wapi, lakini watu wataenda. Sasa lazima utoke kwa hiyo chama, ingia chama ya udhoni. Sema amen. Ingia chama ya birthday ya watoto kama inakuaga. Ingia chama ya kununua shamba. Lakini hii ya kujizika ukiwa hai, mpendo, unapunguza siku zako. Maana ile hema wakati haijapelekwa mahali inaulizaga, hamuku ni nunua. Haya, Amos ni saa ngapi? Hamuku nunua hii muwe mnaniweka hapa. Sasa inatafuta mahali pa kwenda. Bwana asifiwe. May God help us in Jesus name. So when you experience physical manifestation that you cannot control, like shaking, roaring and screaming, that is a sign you need deliverance. You have vivid visions or dreams of terrible things happening and they come to pass. Funga Bible yako. Yaani unakuwaga na hiyo kikitu. Unaota ndoto mbaya, jirani ameenda. Alafu ukikaka unaona ka message. Oh, sijui jirani unaniurarotiri. Kanisa mnanielewa? Ninataka tubadilishe hizo ndoto. Uanze kuota ndoto mzuri katika jina la Bwana. Kwa nini wewe kila wakati ukiota watu na wewe ukijiotea? Kama uliota jirani wawili wameenda na iniki, sasa ukiota ni wewe. Si ni kusafiri utasafiri. Nimedikiria usafiri katika jina la Bwana. Simama na miguu yako katika jina la Bwana. Inua hiyo mikono yako, jiombee dakika mbili katika jina la Bwana. Tunakuinua Bwana, tunalibariki jina lako, tunakutukuza. Wewe ni mwema Bwana. Oh, we thank you Lord. We bless you. Siuinue mikono jameni, kaze kujiombea na kuambia Bwana aendelee kukuandaa, maana sasa ndio ile siku ambayo tunagojea katika jina la Bwana. Tusaidie Bwana, tuneemishe Jehova. Ziketa rabinazi ruka bagande babada lanina zina lagadiboria masheria maganda bazina. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu wa ajabu, umewashangaza.